Na kwingineko, washikadau katika sekta ya watu walio na ulemavu wanataka hatua za haraka zichukuliwe kusuluhisha changamoto ufadhili inayokabili mipango ya kusaidia kundi hilo.
Huku majadiliano hayo yakiendelea katika mkutano wa kimataifa kuhusiana na ulemavu, wataalam wanaonya kwamba uhaba wa fedha na kuwafadhili mamia ya watu walemavu utaendelea kuwa kizuizi kikubwa katika sekta ya afya, ajira pamoja na elimu ikiwa hali hiyo itaendelea.
Watunga sera, mashirika ya kijamii pamoja na wadau wakuu katika sekta ya watu walio na ulemavu walikutana leo jijini Nairobi kutafuta mbinu za kukabiliana na changamoto zinazowakabili watu hao. Ni hapa ambako walitoa wito kwa serikali na taasisi za kifedha kuchukua hatua za kuziba nakisi ya ufadhili.
Our aim is to formulate the 2025 commitments, exchange best practices, and tackle the existing gaps in the execution of disability inclusion policies, upholding the principle of nothing about us without us.
Wakati huo huo, katibu katika idara ya ulinzi wa jamii Joseph Motari alisema mswada wa marekebisho ya sheria kuhusu ulemavu wa mwaka wa 2023 uko katika hatua za mwisho.
It has since considered it and passed it. We are only waiting for the presidential assent.
Watu 62,000 walio na ulemavu humu nchini tayari wamesajiliwa kwa mpango wa Inua Jamii, huku Wizara ya Leba ikitarajia kuwasajili watu zaidi ili wanufaike na mpango huu.
Inua Jamii Cash Transfer Program has expanded to over 1.7 million beneficiaries with 62,669 persons with severe disability currently enrolled.
Mkutano huo wa kimataifa kuhusu ulemavu ni utangulizi wa kongamano la kimataifa kuhusu ulemavu linalotarajiwa kuandaliwa mwezi Aprili mwaka huu jijini Berlin, Ujerumani. Doreen Arange, Darubini.